Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na salamu au rehma na amani kipenzi chetu mtukufu wa daraja Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu Waislamu, ninakuhusieni pia vile vile na kuhusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha lakini na kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu sote tunaelewa tunaishi katika miezi mitukufu, miezi ambayo ina matukufu, miezi ambayo tunatakiwa tujipinde zaidi kutenda matukufu ili tuweze kumridhisha Allah mtukufu. Innana naishu fi mawasimi alhaji wal umra, hakika sisi sote leo tupo na tunaishi katika msimu wa ibada kuu, ibada ya hija. Ibada ya hija ni ruknu min arkani lislam, ni nguzo miongoni mwa zile nguzo tano za Uislamu, nguzo ambazo faradha Allahu alaina ka ummatin islamiyya, nguzo ambazo Mwenyezi Mungu ametufaradhishia sisi kama umma wa Kiislamu, ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndipo pale Nabii Muhammad akasema katika mafundisho yake kwamba bunya lislamu ala khamsi, Uislamu umejengwa kwa mambo matano. Shahadatun an la ilaha illa Allah, kushuhudia kwamba hapana mola wa haki apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu wa haki mmoja, wa anna Muhammadan rasulullah, na kwamba Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Na nguzo ya pili ikamu sala, ni kusimamisha swala, na ya tatu itau zaka, ni kutoa zaka za mali zetu, na ya nne ni saumu shahari Ramadhan, ni kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao tumekwisha umaliza. Sasa tupo katika kutekeleza nguzo ya mwisho ambayo ni nguzo ya tano, hajjul baiti liman istataa ilaihi sabila, kwenda kuhiji Maka kwa yule ambaye atakuwa ana uwezo wa kwenda. Nguzo hii ndugu zangu, ndio nguzo hii ina sharti, ni sharti ya kuweza. Kama una uwezo, la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, Mwenyezi Mungu haitezi wala kuilazimisha nafsi ya mtu kutenda jambo ambalo nafsi haiwezi isipokuwa kwa nafasi yake. Allah subhanahu wa ta'ala akiwa amekuruzuku wewe chumo la halali la kwako binafsi kutokana na kazi zako binafsi za mikono yako, basi hakikisha ndugu yangu Muislamu unaweka bajeti yako maalum kwa ajili ya kukusudia kwenda kuzuru nyumba tukufu, nyumba kongwe Maka, nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukiwa na uwezo wa kufanya hivyo, kwani muda ndio huu, kama semavyo Mwenyezi Mungu katika Suratul Baqara aya 90 na 197 mpaka 198 aliposema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, alhaju ashhurun ma'lumat, hija ina miezi yake inayojulikana. Faman faradha fihinna alhaja, yoyote ambaye itakuwa imemwezekania safari ya kwenda kuhiji, utakuwa umemwajibikia ule wajibu wa kwenda.
Kuhiji, kinachotakiwa katika hija yake atakapokuwa huko Baitullahi lharam, nyumba ya Mwenyezi Mungu tukufu, fala rafatha, asiwe na maneno ya hovyo. Kule Maka watu hawatamki mambo ya upuuzi wala fusuka wala kufanya ufasiki, uovu mbalimbali kule hairuhusiwi. Wala jidala fil haji, wala kujadiliana mambo ya kidunia, Simba, Yanga, Manchester, kuwekeana ubishi kama tulivyozoea kule Maka ifanye. Wala jidala fil haji, wala hakuna mijadala kule Maka katika hija. Wama tafalu min khairin ya'lamuhu Allah, kile mtakachokifanya kule Maka cha kheri, basi Mwenyezi Mungu anakijua na atakulipa kwa kule kufanya. Watazawadu, chukueni zawadi mnapokwenda kule, kila ambacho ni chema kizuri chafaa jichukulie. Fa inna khaira zadi taqwa, hakuna zawadi bora ndugu Muislamu kule Maka kama ucha Mungu utakaorudi nao. Urudi ndani ya nchi yako baada ya kutoka haji, uwe umebadilika, uwe una athari kwamba kweli wewe umekwenda nyumba kongwe, nyumba tukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenda kufanya matukufu. Sio unarudi Maka haijulikani wewe na asiyekwenda Maka, bora asiyekwenda kuliko aliyokwenda kutokana na matendo yako. Hija zetu, ibada zetu za hija zitubadilishe, tuwe mfano na kigezo kwamba kweli huyu amekwenda kuzuru Baitullahi al-Haram, nyumba ya Mwenyezi Mungu kongwe, nyumba ya Mwenyezi Mungu tukufu. Na maana al-haji fi lugha, maana ya hija katika lugha, alqasdu ay alazmu, ni kuazimia, kukusudia, kudhamiria, kuweka nia kwamba mimi mwakani insha Allah naweka budget maalum kwa ajili ya kufanya safari ya kwenda Maka kuhiji, kutekeleza nguzo ya tano katika nguzo za Uislamu. Wa fi istilah, katika makubaliano ya wana wazuoni wa sheria, alhaju alqasdu ila ziyarati baitillahi alharam, ni kukusudia kuzuru nyumba tukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, linusuki, kwa ajili ya kufanya ibada tu. Hakuna kwenda kufanya biashara, hakuna kwenda kufanya magulio kule, ni ibada tu, hakuna jambo lingine la kwenda kufanya. Al-Imamu Al-Baghawi fi tafsirihi wa fi tafsiri Al-Muyassar, Al-Imamu Al-Baghawi katika tafsiri yake anatutafsiria maana ya kauli ya Mwenyezi Mungu aliposema alhaju ashhuru ma'lumat, hija ina miezi inayojulikana na si miezi mingine. Akasema miezi hiyo wahia nayo Dhulqaada, Shawwal ni mfungo mosi, mfungo mosi wa Dhulqaada au Dhulqaida, unaweza ukasema kama alivyosema Ibn Mandhur katika Lisanul Arab kwamba Dhulqaada au Dhulqaida mfungo pili na masiku 10 wa ashrun min Dhulhijja, na masiku 10 ya mfungo tatu. Hii miezi mitatu ndiyo inayofahamika kuwa ndio msimu au misimu ya mtu kuandaa tiketi yake na safari yake kwa ajili ya kwenda kutekeleza ibada, kufanikisha nguzo ya tano katika nguzo za Uislamu alizotueleza Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Qulu jami'an.